Hapana changamoto yoyote, ni kwamba unapokuwa nje ya mechi unaweza kuiona mechi vizuri zaidi.
Okay.
Kama unavyofahamu, anayecheza ndani hawezi kuona makosa, aliye nje ya mechi anaona vizuri zaidi. Kwa hiyo nimeona vizuri zaidi kuwa nje kwa dakika chache nilizokuwa nje.
Sawa, vitu gani ambavyo uliviona kwa uchache, hebu tuambie.
Kwanza tumeona nimeingia bunge limeanza kuwa live. Huoni mabadiliko hayo? Kuingia kwangu bunge limekuwa live. Si unaona tayari? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo it's a surprise kwa kweli na tunaifurahia.
Okay. Sawa, tubaki.
Kwanza bunge kurejea live ni faida kwa wananchi, na ilitakiwa iwe hivyo tangu mwanzo, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Dhana ya ubunge iko hivi: wananchi wote Tanzania nzima walitakiwa wakae pamoja wajadili mambo yao, lakini kwa sababu hakuna ukumbi wa kuwatosha wananchi milioni 60, wananchi huwa wanachagua wawakilishi wa kudiscuss mambo yao. Kwa hiyo ni vema wananchi wajue na waone yule mtu aliyemtuma anawakilisha nia zao, anawakilisha mawazo yao. Kwa hiyo bunge live ni swala muhimu sana, na tunashukuru serikali na uongozi wa bunge kwa kurudisha bunge live.
Umesema ilikuwa ni muhimu kurejeshwa, lakini hakiwa hiwe hivi.
Kuna mawazo ya moyoni na kuna mawazo ya kinywa. Mawazo ya kinywa ukiyatoa katikati ya watu walio tofauti na wewe watakuona adui yao. Na kuna mawazo ukiyatoa unajua hayatafuatwa, ni afadhali ukae kimya. Lakini imekuwa ni nia ya wabunge wengi na wananchi kuona bunge lao likienda live. Na si sawa kuwafanya wananchi wasione na wasijue mbunge wao anasema nini, si sawa. Na kwa sababu Mheshimiwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana alipohutubia alisema bwana angependa watu wa express opinion zao, mawazo yao. Kwa hiyo mawazo ya Kinana ya wabunge ku express opinion zetu na mawazo yetu tofauti na mawazo ya mtu mwingine tutayatumia barabara kama makamu mwenyekiti alivyoelekeza. Mimi nafikiri kuna uhusiano kati ya Mama Samia Suluhu Hassan kurejea na bunge kuwa live. Mama anapenda sana transparency, mama anapenda democracy, mama anapenda diversity. Mimi nafikiri uwepo wa Mama Samia Suluhu Hassan hasa inaweza kuwa ni chachu ya bunge kuwa live leo. Nimpe credit mama rais zaidi kuliko spika wa bunge, ingawa na yeye ana sehemu yake. Kuwa chama tawala haimati sana, ila unazungumza nini ukiwa chama tawala ndio ya muhimu sana. Na kuwa upinzani doesn't matter kama wapinzani hawaongei hoja. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tutapeleka hoja ambazo zinaishauri serikali, hoja za kuisimamia serikali, na tutakuwa firm kwenye hoja zetu. Hili bunge tutazungumza sana na tutapeleka hoja ambazo zinasaidia nchi na zinasaidia wananchi. Kwa hiyo wabunge wa upinzani kuwa wachache kama hawaongei haina maana. Wabunge wa chama tawala kuwa wabunge wa upinzani kuwa wachache kama hawaongei hawana maana, na wabunge wa chama tawala kuwa wengi kama hawaongei hawana maana. Cha msingi ni delivery ya kila mbunge anachoongea.
Sawa.
Kama nilivyosema, wakati nagombea watu walifikiri nafanya siasa. Nililelewa msikitini pale Mwanza, Nyakato Sokoni, msikiti wa Mzee Tinde, mkono wa kulia ukiwa unapanda kwenda National, na nipewa jina langu Rashid. Kwa hiyo Waislamu wakiwa wanaanza mfungo wa Ramadhan, ninawatakia Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, na kwamba tutakuwa pamoja nao katika mfungo huu, tutashirikiana nao na wanatakia Ramadhani njema.
Sawa.
Wanaosinzia wanaweza kujibu swali hilo. Mimi ambaye sijawahi kusinzia na sitegemei kusinzia, kungekuwa kuna kusinzia bungeni pangekuwa na vitanda, lakini hakuna vitanda bungeni, maana yake hakuna huduma ya kusinzia. Anayesinzia ana matatizo yake binafsi. Mimi siwezi kusema lolote, lakini niseme tu kwamba sasa bunge linaruka live. Hiyo ndiyo habari njema kwa Watanzania wote na kwetu sisi wabunge, ili wananchi wetu watusikie tunachangia. Ni sababu za kutokuruka live nisizidukue sana. Wakati mwingine unaweza ukadukua ukamwamsha simba aliyelala, ukamshika sharubu afa akakulalua. Tuseme sasa hivi bunge liko live. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunashukuru serikali na bunge kwa ujumla. Tuko wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko CCM na tuna mtazamo tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Tumekaa kutetea nchi, tumekaa kinchi zaidi kuliko kiserikali. Kama unakumbuka vizuri, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana alisema maneno haya na yanukuu. Alisema kwamba Serikali haikielekezi chama, bali chama kinaielekeza serikali. Vile vile sisi wabunge wajibu wetu ni kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa hiyo mimi nasema kwa nafsi yangu, kwenye bunge hili nitazungumza na nitasimamia serikali na nitashauri serikali, na katika wajibu wangu sidhani kama kuna mtu anaweza kunizuia. Nashukuru sana.